Mchungaji Kiboko ya Wachawi amfukuza Prophet Lutumba kanisani. Wengi tunafahamu kama Prophet Lutumba na Kiboko ya Wachawi ni marafiki. Sasa Kiboko ya Wachawi alimgeukia na kusema, mbona umekaa kibosi katika kanisa langu? Je, hujui kama hapa bosi ni mimi? Kwa hiyo chukua vitu vyako, ondoka hapa, nenda kakae kibosi huko kanisani kwenu. Watu wengi naona hii clip bwana wanaizungumzia, kwa nini Kiboko ya Wachawi amfukuze mwenzie kanisani hivyo na hivyo. Sasa comment yako mdau ambaye unatazama hii clip ni ipi? Nitakuwekea clip hapo uweze kutazama hapo. Lutumba anatoka nje mara baada ya kufukuzwa. Nitakuwekea hii clip hapa uitazame, halafu kisha utoe maoni yako. Je, alikuwa sawa kumfukuza mchungaji mwenzie kanisani ama ilikuwaje? Hebu sikiliza na kutazama clip hii kisha uweze kutoa comment yako hapo chini.
Namuona Prophet Lutumba kama tuko naye hapa. Usilete ustaa hapa, nenda nyumbani. Nani? Wale mko hapo, muescort aende nyumbani. Nenda tu. Nenda, beba, nenda. Usilete ustaa hapa kanisani kwangu. Kakae kule kanisani kwako. Kanafikiri huduma ni rahisi. Kakae kwako. Mpeleke, bebe vitu vyake, aende. Usirudi tena hapa. Star hapa ni mimi. Haujui nimepambana vipi kufika hapa. Nikikuweka hapa kuwa na adabu. Nakuja kuvimba hapa. Naitwa kiboko ya wachawi. Au nijui vizuri? Haujasema amina vizuri?
Amina.
Haujaongea amina vizuri?
Amina.
Sijakusikia vizuri. Wewe unijui. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Namuona amekaa hapa. Mimi nahubiri amevimba tu.